Basi sasa akateuliwa kijana mmoja wa kwanza, kaingia pale katikati nilipo mimi, kwa nimeweka katikati. Kile kigogo nilichokuwa nimekalia kikatolewa kichawi, yani kichawi tu, yani mzee, yani aliongea maneno fulani, kile kigogo kikapotea. Alafu nikarushiwa fimbo, nikaambiwa hiyo fimbo una uwezo wa kuiambia kitu na ikatii, endapo kama kweli wewe uliwahi kuwa mshirikina, una uwezo wa kufanya hivyo, ila ukifeli hapo unauawa moja kwa moja. Nikaona hii kweli ni mtihani. Nikajipanga sasa, nikasimama, nikaanza kukumbuka sasa, tuseme waga nikinena maneno yangu yale hayafanyi kazi, uchawi wangu haufanyi kazi kweli, leo inawezekana kweli au ndo nauawa hivi mimi? Nikapiga hatua kadhaa kurudi nyuma. Yule kijana akajipanga bana, akaninyoshea fimbo yake, akanena maneno yake pale, akafyatua skadi moja ikaja spidi, ikaja kanigonga upande wa bega, kunigonga upande wa bega, nikaanguka chini. Kuja kuinuka kuangalia upande wa bega, nimeungua ngozi hii, ngozi iliyokuwa hapo upande huu ngozi haipo, yani ngozi imeungua, yani pamebanduka, yani kuna tumoshi moshi na ninaumia maumivu, yani kama nimemwagiwa tindikali fulani hivi, yani panachemka, yani ngozi inalika inasinyaa kwa moto. Pale pale chini nilipo, na mimi nikachukua lile rungu nikaongea maneno yangu fulani, ikatoka skadi. Yule dogo alirusha skadi, ilikuja na mwanga mweupe. Mimi nilitoa skadi, ilitoka na mwanga wa kijani. Sasa ndo kitu ambacho mimi niliwaza. Unajua mshirikina kuna rangi ambazo huwa anaziona za vitu ambavyo wewe binadamu wa kawaida huwezi kuona. Kuna baadhi ya washirikina ambao wanaona mpaka rangi za upepo, ila sisi kwa binadamu wa kawaida wewe huwezi kuona. Mimi mwenyewe kipindi hicho kuna namna nilikuwa nikifikia grade fulani ya ushirikina au ngazi fulani, nilikuwa na uwezo wa kuanza kuona upepo huo, ila sikufikiaga huko. Basi baada ya kumtwanga na ile skadi ya kijani, yule kijana alivyoanguka chini pale pale aliyayuka, akaa kama vile maji, yani tope fulani hivi, afu akatitia kwenda ardhini akapotelea. Wale washirikina wote walisimama, afu wakarudi nyuma. Wale washirikina wakubwa wakubwa, wale wakongwe wakongwe, wale wenye ngome zao sasa, wenye anga zao, wanaomiliki anga za kishirikina, wakaninyoshea zile fimbo zao, sasa wanataka na mimi wanisambaze. Yule mzee ambaye nilikuwa nikiwa pale kwake akasimama, akanyoosha tu mkono, akaambia hapana, sitaki ugomvi kwangu, huu ulikuwa ni mtihani tu. Ina maana kama huyu na yeye asingeweza kujitetea angeuawa. Kwa hiyo kufa kwa huyu ni moja tu kati ya mchezo na ni moja kati ya mtihani. Nikasema kweli haya maisha ninayoyaishi nimeyataka. Baada ya pale, kile mzee akaniambia mtihani wako umewini. Sasa kati ya wale watu waliokuwa wamekuja pale, kuna mtu mmoja baada ya wengine kukaa akasimama akaniambia, kijana, unaonekana una nguvu nyingi sana, ila sema hujajua tu namna ya kuzitumia, na nguvu zako wewe unazitumia, unaweza kuzitumia ingali ukiwa umeumia, ila ukiwa hujaumia huwezi kuzitumia, huwezi kuzicontrol. Kuna mtu ambaye anaweza kukusaidia. Angalia ndugu mtazamaji, kote huko nilikopitaga sasa, kuna mtu ambaye anaweza kukusaidia kucontrol nguvu zako, lakini yule mtu inapaswa ukae naye kwa muda mrefu sana. Nilikuwa nataka kwa muda mrefu mpaka atazeekea yako sasa. Ananiambia hapana, hauwezi kuzeekea huko, nguvu zako utakwenda, utakaa kwa muda mrefu, lakini sio sana, atakupa ruksa mwenyewe huyo mtu. Kwa hiyo ninakwenda lini? Wakaniambia tunaondoka kesho asubuhi. Wale washirikina walilala pale, zikapigwa ngoma pale, wakacheza pale. Kuna mabinti waga wapo kwa ajili ya kucheza hizo ngoma. Sasa hadi wanakuaga na vikundi vyao na wenyewe wanavitaga. Kuna vikundi vingine vinaitwa Fumagila nini kwa lugha za Kisukuma, Fumagila, unakuta ni kikundi fulani hivi wanacheza ngoma fulani za kitofauti, yani ambazo wewe ukiambiwa ucheze hiyo ngoma unashindwa hata kucheza, uendani hata na huo muziki. Ila washirikina wana design zao za kucheza zile ngoma Fumagila. Sasa baada ya kumaliza pale, wengine wakapumzika, wengine ndo kama hivyo walibaki wanafanya mambo yao pale. Mimi nikaingia kwangu nikalala.
Asubuhi asubuhi tu nikaamshwa. Nilivyoamshwa tu, ile natoka kwenye kile kijumba changu nasimama vizuri hivi, nakutana na huyo mzee aliyeniambia jana atanipa msaada. Akaninyoshea fimbo, akaniambia shika fimbo yangu hii. Nikaishika ile fimbo akaiachia. Afu akaja akanishika mkono, akanena maneno fulani. Mimi nimeshika fimbo yake, tukapotelea. Tulivyopotelea sasa, nilikuja kutokea sehemu ambayo niko peke yangu, siko na yule mzee sasa tena. Nikatokea sehemu niko peke yangu na ile fimbo niko nayo ya yule mzee. Ile sehemu inayotokea ni pembezoni mwa ziwa, alafu kuna mawe, mawe mengi sana, mawe mengi tu, alafu na baridi kali. Sasa pale nilivyoinuka hivi kuangalia mkono huu wa kulia, nina fimbo ile. Naangalia yule mzee simuoni. Naangaza kushoto na kulia, yule mzee simuoni. Sasa wakati huo sasa macho yangu bado hayajafunguka sasa vizuri, kwa sababu nimetokea sehemu ambapo kuna mwangaza mkali, mwanga mweupe unanipiga. Kwa mbali naona kama kuna mtu anakuja, alafu naona kama huyu mtu mbona akanyagi maji vipi huyu? Mtu anakuja anatembea. Yule mtu kumtizama vizuri kwa mbele kama vile alikuwa amebeba kichaka fulani hivi, alikuwa na kichaka kile kichaka cheusi, kichaka cha giza. Kumtizama sasa kwa makini yule mtu, sio kwamba alikuwa amebeba kichaka, ila zilikuwa ni nywele za sehemu za siri. Yaani alikuwa na nywele za sehemu za siri ni nyingi, yuko uchi, hajavaa nguo hata moja. Unajua ukikuta mshirikina ambaye anapenda kukaa uchi, huyo ni hatari sana, ndugu mtazamaji. Yaani hata kama wewe ushasikia jirani yako ni mshirikina na anapenda kukaa uchi kwake usiku, huyo sio wa kawaida. Anakuja anatembea, sasa akitembea nikaona kama vile mzigo unaenda una kile kichaka kinaenda kinahama. Sasa kumtizama kwa makini nikaona ni nywele za sehemu za siri zimeota hadi humu kwenye mbavu ana nywele. Sasa nashangaa kwenye mbavu tena humu mtu anakuaje na nywele? Kumbe ni nywele za kwapa, yani zimerefuka zimening'inia mpaka huku. Ana nywele, nywele zake sasa za kichwani ni ndefu zaidi hata ya wigi. Ni nywele nyingi ndefu, anaziburuza na zenyewe zinaburuzika juu ya maji, hazigusi maji, yani zinaburuzika juu ya maji. Kufika pale ndio nikaona ni sura ya mbabu. Mbabu kabisa yani. Babu anaonekana ni mbabu wa miaka mingi, sema bado yuko strong, anatembea. Alipofika pale akanitizama kwa makini, akanambia unatakiwa kuongozana na mimi. Kama unatakiwa kuongozana na kwani ni nani? Akanambia mimi ndo ninayekupa wewe msaada. Basi tukatoka pale nikaongozana na yule babu. Ile fimbo yule mzee aliniambia niiache pale pale, nikaichomeka pembezoni mwa ziwa kwenye mchanga. Tukawa tumeondoka na yule babu. Cha kushangaza na mimi nikawa nina uwezo wa kutembea juu ya maji, na kanyaga juu ya maji na sizami. Namfuata yule mzee nyuma nyuma, haraka namfuata. Tukaenda mpaka sehemu kuna mawe yametokeza kwenye maji, mawe ni marefu mawili. Tukapita katikati pale. Alafu tukaenda kutokea sehemu kuna pango. Kwanza yule mzee advertise alionionyesha, tumefika pale, tumepita kwenye ule upenyo, yule mzee akapotelea. Tukasogea sogea mbele kidogo na mwangaza mzee, mzee simuoni. Ghafla akatokea nyuma yangu, akanigusa, akaniambia kaa pale. Nikashtuka. Nikaenda nikakaa pale aliponielekeza kwenye jiwe, nikakaa. Sasa yale mawe yaliyokuwa pale, ndugu mtazamaji, yalikuwa yameandikwa maandishi ambayo mimi, lugha ambayo mimi siijui, lugha fulani ya ovyo ovyo, yani si lugha, ndo lugha za kishirikina. Unajua ushetani upo umegawanyika kwenye makundi. Yaani ushetani waga upo umegawanyika kwenye makundi, japokuwa kiongozi ni mmoja. Sasa ile lugha nilokuta pale, mimi mwenyewe ni mshirikina, lakini nilishindwa kusoma. Yule babu akaniambia kwamba hiyo lugha iliyoandikwa hapo ni lugha ya kishirikina, na ni sio jiwe moja, ni mawe mengi yani yameandikwa, na kila jiwe limeandikwa ujumbe wake. Nikamuuliza hayo maneno yanamaanisha nini? Yule babu akaniambia haya maneno yanamaanisha tiba, ni tiba yani, kwamba ikitokea hata yeye kadhulika, ana uwezo wa kujiganga kupitia yale maneno akiyasoma tu, sio mpaka atoe kichwani, akiyasoma tu yale maneno kwenye mawe anajua kabisa jiwe hili Maneno yake, tiba yake ni inaashiria tiba fulani. Jiwe hili maneno yake yaliyokunguliwa hapo yanamaanisha tiba fulani, anajua. Basi sasa yule babu sikutaka kumchunguza sana, kwa sababu mimi nilikwenda pale kwa ajili ya kwenda kufuata nguvu zangu. Yule babu fika pale akaniambia, sasa kijana, unatakiwa uingie ndani, inuka kwenye hilo jiwe. Sikujua mimi kwenye jiwe nilikaa kwa sababu gani. Nikainuka kwenye lile jiwe, nikainamisha kichwa chini, nikaingia kwenye shimo kidogo hivi, nikazama mpaka ndani. Kule ndani kuna mwangaza upo. Yule babu analala kwenye mawe na jina lake walikuwa wanamuita Babu Pangoni. Yaani alikuwa ni maarufu, washirikina walikuwa ni wanamfahamu. Yaani hata washirikina wa wapi, Babu Pangoni ndio alikuwa jina lake maarufu. Baada ya siku kwenda niko pale kwa Babu Pangoni, siku moja usiku tukiwa tumelala, mimi nimelala, ila yule mzee sidhani kama alikuwa analala kwa muda wote ambao nilikaa naye. Siku nimelala nikawa nasikia milio fulani ya ndege aina ya bundi wanalia nje ya mapango. Sasa nilipoamka pale nikasema niende nikamchungulie Babu Pangoni pale alipolala, pengine anaweza kaa ni yeye ndo anafanya mambo yake na yeye, maana yule mzee bwana alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Yani anakwambia yeye sio mshirikina, yeye sio mganga wa kienyeji, ila ana uwezo wa kuishi miaka. Sasa nimefika pale hivi, kulikuwa na kiza kidogo, nikasogea karibu, nikainama chini kwa ajili ya kutizama pale, sikukuta mtu, kweupe. Nilipotoka nje, bado ile milio nasikia bundi wanalia bundi, alafu ni bundi wanaonekana ni bundi wakubwa, sio bundi watoto, bundi wakubwa kabisa. Nilipotoka hivi nakuta mzee amesimama juu ya jiwe, anaongea maneno fulani ambayo hata siyaelewi, sio alikuwa anazungumza na vitu gani. Ameshikilia fimbo yake kainyanyua juu, kanyanyua fimbo juu, anaongea maneno pale, sio alikuwa anaongea na nini. Nikabaki sasa nimepigwa bumbuazi, ninamshangaa mzee. Sasa wakati ninamshangaa mzee, kumbe mzee alikuwa ameshaona kuna watu ambao wanakuja. Wale watu waliokuwa wanakuja walikuwa hawaji kwa nia njema, walikuwa wanakuja kwa nia mbaya, na walikuwa wanakuja kwa ajili ya kunidhuru mimi mwenyewe. Ni wale washirikina ambao tuliwekaga vita kipindi niko Geita, wako wanakuja. Mzee kaongea maneno yake pale, kaongea maneno yake we, kaongea. Sasa mimi sikujua kwa wakati huo, nikawa nimerudi kule pangoni, nikawa nimeketi. Sasa baadaye nikawa nasikia milio, watu wanapiga kelele, nasikia mtu analia kama anapigwa hivi, afu anadondokea kwenye maji. Nikawa nimeinuka pale, nikatoka moja kwa moja mpaka nje ya lile pango, namkuta babu yani yuko vitani, anawapiga watu skadi na ile fimbo yake ile, anawapiga skadi watu, macho yake yani yanabadilika rangi kama yani yule babu kama vile jini, si jini yani, kwa sababu macho yake yalikuwa yanawaka, ana macho yake fulani yanawaka, yani akipandisha hasira macho yanatoa mwanga fulani mweupe kama jini hivi. Kuna muda tena macho yake anaweza akawa anafanya vitu fulani, macho yake yakabadilika rangi, yanakuwa meusi yote, yani yote macho yote yanakuwa meusi, huoni hata doa jeupe. Basi kapigana we, kapigana kapigana huko. Sasa mimi nguvu nilikuwa sina, kwa hivyo hata ile kitendo ya kusema kwamba niwaze kutoka kwenda kumsaidia yule babu, kiukweli nilikuwa sina uwezo huo. Ikabidi mimi nijifiche sasa pangoni huko. Baadaye nikasikia babu anaongea. Babu ameongea, alikuwa anaongea maneno yake tu, akatoka nje huko anakuja anaongea tu. Kafika mpaka pale kwenye pango anapolalaga, kaeka ile fimbo. Kumbe kuna mmoja ambaye kamkamata, na aliyemkamata ni kiongozi wa ile anga ya washirikina wa kule Geita, ndo alikamatwa. Yule ambaye mimi nilimkabidhi kiti, nilimwachiaga kiti, nikasema mimi sitaki ugomvi na nyinyi sasa hivi, nikamwachia. Huyo ndo aliyeshikwa. Alipoletwa pale akakalishwa kwenye jiwe fulani, Lile jiwe lilikuwa katikati lina kitu kama kiduara hivi, kama kishimo shimo hivi. Alipofikishwa pale akawa ameketi, akaambiwa nyoosha miguu, akawa amenyoosha miguu. Baada ya kunyoosha miguu yake akaambiwa haya, weka utosi, weka kisogo chako chini. Lile jiwe ilikuwa kama vile mtumbwi fulani, weka kisogo chini, akawa ameegesha kisogo chini. Sasa hapo na yeye nguvu hana, akashashikiliwa na babu. Yule babu akaanza kuzunguka lile jiwe, akawa anaongea maneno yake. Huwezi amini, lile jiwe lilichemka pale pale. Yaani lile jiwe lilichemka likaanza kutoa mvuke wa moto. Yaani yule mshirikina aliunguzwa akiwa pale kwenye lile jiwe. Lile jiwe liliwaka moto, likachemka, likawa jekundu, linatoa mvuke hivi. Alichomwa pale, akachomwa. Yule babu anamuuliza tu, umetoka wapi? Wewe umetoka wapi? Anapiga kelele, hataki kusema. Unajua washirikina na wenyewe wanajifanyaga ni wagumu, hawatakai kuzungumza. Alichomwa na ule moto, alijikuta mpaka akazungumza, akasema mimi nimetoka anga ya Geita na huku tumekuja kwa ajili ya kumzuru huyu kijana. Huyu kijana aliwahi kuja akasababisha vita kwenye anga yetu pale Geita, akasababisha si machafuko, alimtoaga kafara mtu mshirikina mwenzetu. Maneno akaongea vitu vingi sana, lakini yule babu hakumwacha. Alimchoma yule mtu mpaka akabaki majivu pale. Sasa yule babu ni hatari. Baada ya pale akanambia, babu njoo. Akanivuta akanipeleka pangoni kwake. Sasa mule tulivyoingia mule pangoni kwake, babu akanambia, kuanzia sasa unatakiwa uanze kufanya mazoezi ya kujua jinsi gani nguvu yako inarudi na kujua jinsi gani utaweza kupambana na hawa washirikina, kwa sababu unaonekana una vita kubwa sana. Kipindi kile ukiwa na nguvu ya kishirikina, ukiwa mtoto ulikuwa unafanya mambo ya ajabu ajabu, ulikuwa upige hesabu kwamba baadaye utakuja kusababisha vita. Kaambia babu, kiukweli mimi kuhusiana na hilo sikujua, ila mimi kwenye ushirikina niliingia kwa sababu ya kulipiza tu kisasi, lakini nikajikuta nimefika mpaka kote huko. Babu akaanza kunipa usia pale, ananiambia ushirikina ni mchezo mchafu, mchezo mchafu sana. Yaani ushirikina ni kitu cha ovyo, yaani ukiingia kwenye ushirikina kwanza kule unapoteza muda, yaani mpaka unajikuta unazeeka, unaishi kwenye duku, kwenye nyumba ya ovyo ovyo tu. Yaani kule ukiingia kwenye ushirikina ni akili yako inapumbazwa, unakuwa unafurahia, yaani unafanya vitu vya kipumbavu, vitu vya kijinga, ndio wewe unaona umefanya vitu vya msingi yani. Basi kaniambia pale, akawa amenielekeza jinsi gani natakiwa kufanya. Nikaamka asubuhi, nikafanya kama alivyonielekeza, nikaenda kwenye jiwe fulani alikuwa anapenda kusimama yeye. Afu huku chini, hiyo jiwe ilikuwa ni refu, unakaa kwa juu, unakunja miguu, alafu chini kule kuna maji. Kwa hivyo akaniambia unatakiwa kuanzia leo unavyoamka asubuhi, panda juu ya lile jiwe, funika macho yako, tamka maneno haya na haya na haya na haya. Akanitajia yale maneno pale, nikaokota mkaa, nikaokota mkaa, nikaandika yale maneno kwenye jiwe sehemu, nikayaandika ili nisiyasahau, nikayaandika. Nimeandika pale. Sasa wakati ananipa maelekezo hatujakaa sawa, mara kuna wageni wakafika pale. Fika pale nashangaa ni watu ambao wanamfahamu yule babu Pangoni. Ah, babu Pangoni, habari za siku. Babu anawajibu, yani kama vile watu ambao wanafahamiana, ni marafiki wa muda mrefu, na wao pia walikuwa ni wazee. Habari za siku bwana, bana sisi tumekuja kukutembelea leo, kuna vitu vyetu ambavyo tumekuja kuangalia hapa kwenye supermarket yako. Supermarket yake pale babu alikuwa kama nilivyokuelezea mara ya kwanza, alikuwa akiuza viungo vya binadamu. Viungo vya binadamu, ngozi, si pua, sehemu za siri, nini, nywele hizi, kucha, mabandama, maini, yani vitu vya binadamu vyote yeye alikuwa anauza spare. Ila alikuwa anaviuza kwa maana. Na tangu nianze kukaa kwa yule babu siye kumuona mtu amekuja pale kanunua bidhaa akampa hela. Ila wao wanajua wanavyolipana. Basi walipofika pale, bana kuna bidhaa tumeijia, babu akaniambia bana twende, tangulia. Nikatangulia mimi kwa sababu mimi ndo nilikuwa kama mjukuu wake pale. Yule babu kiukweli niliishi naye vizuri sana. Yule babu yule. Nikatangulia nikaingia mpaka pangoni mule. Fika pangoni nikawa nimewasha Nimewasha moto. Nilivyowasha moto pale, tukasogea mpaka mule ndani ambapo tunahifadhi bidhaa, wakakuta bidhaa zimening'inia nyingi tu, bidhaa tofauti tofauti. Wakachukua sehemu nyeti ya mwanamke, wakachukua sehemu nyeti ya mwanaume, wakachukua nywele, wakachukua na kucha, alafu wakachukua na ini moja. Ile ni dawa, mchanganyo huo unaenda kuchanganywa, mchanganyo wa dawa. Baada ya pale sasa hawakutoa malipo. Baada ya hapo tu wakaagana, sawa bwana, sisi tunakwenda kwa wakati mwingine tutakuja tena kutembea. Tunaona sasa hivi kuna kijana anakusaidia kazi. Wakaagana agana pale na mimi nikawaaga, wakaondoka kawaida kabisa. Unaona wanaondoka wanatembea, lakini wale sio viumbe wa kawaida, sio viumbe wa kawaida. Basi baada ya pale babu akaendelea kupiga story na mimi sasa, akaanza kunipa vitu, ananiambia bana, kwenye vita za kishirikina hizi unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu ukishawaiwa wewe, yani ikitokea tu wamekuwahi hata kidogo, hata kwa theluthi ndogo tu, yani wakikuwahi wewe wameshakumaliza. Basi mazoezi mimi yakaendelea, nikawa naendelea kutamka yale maneno huku nimekaa juu ya lile jiwe nimefunika macho, tamka yale maneno huku nimekaa pale juu ya jiwe. Kila siku nikiamka asubuhi ikawa ndo hivyo. Sasa kuna siku akanichukua akanipeleka sehemu ambako sijawahi kuingia wala sijawahi kukanyaga. Tumetoka pale kwenye lile pango. Kumbuka lile pango liko kwenye maji. Tumetoka kwenye lile pango tukafika pembezoni kidogo, unatakiwa sasa uanze kuyakanyaga maji, na yale maji ili kuyavuka unayavuka kwa mtumbwi, ila kama kwa babu, kama babu yeye alikuwa anatembea juu, hakanyagi yale maji, anatembea juu ya maji. Kwa hivyo na mimi ni hivyo hivyo, alikuwa akinishika tu mkono hivi tunatembea juu ya maji. Basi tulipofika pale akanishika mkono, tukaanza kutembea juu ya maji, tukavuka pale maji, yani tukakanyaga maji na wimbi linakuja hivi, wimbi linakugonga kwenye ugoko, lakini huzami, miguu inakanyaga juu ya maji. Tumefika sasa kule mbele, kulikuwa na kamsitu fulani amekatengeneza babu, kamsitu kakutengeneza, ambako alikatengeneza yeye mwenyewe miaka yake yote ambayo ameishi na akiendelea kuishi, huwa anatengeneza kale kamsitu, kanaenda kanaongezeka miaka baada ya miaka, na ni miti ni mikubwa, huwezi kukuta mtu amekata mti pale. Kwanza ni eneo ambalo halionekani kwenye macho ya kawaida. Tumefika pale, kuta kuna mti mmoja upo katikati, yani miti ni mingi, lakini kuna mti mmoja ambao ni mkubwa zaidi ya miti mingine. Yani ule mti ni kama vile umeunganishwa miti yote iliyoko pale kwa yuko katikati, mkubwa vibaya. Sasa babu akanambia, hapa ndo tutapima uwezo wako kwamba wewe sasa hivi una uwezo wa kuzicontrol nguvu zako au bado. Yule babu akawa ameenda nyuma ya ule mti akasimama. Aliposimama akaniambia kwamba unatakiwa ufunike macho yako na yale maneno niliyokuambia uyatamke, uyataje mara 12. Ukishayataja mara 12, sema chochote unachotaka kitokee, hata kama ni kwa kunilipua mimi, wewe zungumza, kwa sababu mimi hata kama nikifa nafufuka. Kaambia babu, hapana, mimi siwezi kukufanyia majaribio. Cha kufanya wewe sogea nyuma ya huo mti huko, mimi nikufanyia majaribio huo mti. Yule babu akaniambia huwezi kufanyia majaribio mti pasina kuwa na kitu, lazima niwepo na mimi hapa kwenye huu mti. Unachotakiwa kufanya, rusha skadi igonge kwenye huu mti. Majibu yatakayotokea hapo ndo utakapoamini kwamba wewe sasa hivi una uwezo wa kucontrol nguvu zako. Basi nikaa nimesimama kweli, nikasimama nikafocus kwenye ule mti vizuri. Baada ya kufocus vizuri, nikatamka yale maneno mara 12. Ile namalizia tu mara ya 12, ilitoka skadi kwenye ile room. Kulikuwa na fimbo ile ambayo alikuwa amenipa, kwa sababu uchawi kipindi hicho mimi asilimia kubwa nilikuwa nikipenda kutumia fimbo sana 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 fimbo, kwa sababu muda mwingi ninakuwa nayo na kupoteza, nikatembea nayo. Basi ikatoka skadi kagonga kwenye ule mti. Ule mti ulibadilika rangi, ulikuwa ni wa kijani, ukabadilika rangi, ukakauka wote, yaani mti mzima ulikauka. Yule babu akatoka huko ananipigia makofi hivyo hivyo, yani mpaka nishamzoea, yuko uchi, havagi nguo, anapiga makofi. Sasa ile kitu bana, nilishawahi kuona watu wengi sana ambao walikuwa Hawavai nguo. Yaani unajua watu ambao hata yule babu wa Kigoma ambaye nilienda Kigoma pia alikuwa uchi. Sasa baada ya kutoka pale tulivyorudi pangoni, nikamuuliza babu, kuna tofauti gani kati ya wewe ambaye hauvai nguo na yule ambaye anavaa nguo? Babu akaniambia kwamba utofauti uliopo ni sheria na masharti yanayowekwa kwenye nguvu ambazo tunazimiliki. Hata wewe hapo kuna stage ikifika hautakuwa unavaa nguo, utakuwa ni yule mshirikina ambaye huvai nguo, japo mimi si mshirikina kama nyinyi. Sasa kile kitu ni fumbo, unajua, na sikuwahi kujuaga babu yeye sio mshirikina wala si mganga wa kienyeji. Yeye ni nani? Ni jini. Ukimuuliza yeye ni jini, anakataa mimi si jini. Sasa yeye ni nani? Lakini ni babu ambaye yupo na baadhi ya watu walishawahi kufika kwake, ikiwemo mimi. Basi baada ya kumaliza mazungumzo yale, nikawa nimegundua sasa na mimi nguvu zangu zimerudi. Nikamwambia babu, kiukweli sasa hivi nataka niende sasa, niende nikafanye majaribio, nikajaribu kuwinda watu. Babu akaniambia hapana, mimi nataka nikufanye wewe mlinzi wa hapa kwa muda kwanza, kabla sijakuruhusu kwenda, maana nimeona uwezo wako mara moja, natakiwa niuone uwezo wako zaidi ya mara moja. Basi baada ya kuniambia vile, mimi nikawa nimepunguza yale mawenge wanaita, nikawa nimeketi chini, nimeketi pale. Kipindi hicho sasa, unajua sijakuelezea kwenye sekta nzima ya chakula kwa muda ambao nimekaa na babu. Tumemaliza kuzungumza pale, yule babu pale kwake mimi nilikuwa ninakula tena chakula cha binadamu, cha kibinadamu kabisa. Ila sasa mimi nilikuwa sijui kinapikwa wapi, kinatolewa wapi. Yaani naweza nikaa nimetoka huko, nawaza sasa, mimi nawaza leo sasa nakula kitu gani? Ukifika babu anakusontea tu hivi sahani ile pale chakula, unakuta kuna sahani kabisa, kiasi kwamba chakula kama vile kimetoka kwenye hoteli, kwenye huduma fulani ya hoteli. Unakula chakula unashiba, ila yeye hajawahi kula tangu nikae naye pale. Ana kibuyu chake fulani ambacho alikuwa anakunywa tu hivi, ni kama pombe muda wote, lakini ile alikuwa anakunywa ilikuwa ni damu. Alikuwa anakunywa damu, yani muda mwingi. Mkiongea naye maneno mawili matatu manne matano, anachukua kibuyu chake anafungua anakunywa, mnaendelea kuongea. Ni mzee aliyezeeka, lakini nguvu alizonazo hadi mimi kijana alikuwa ananishinda, nguvu tu za kawaida. Basi nikamwambia bana babu, wewe mimi nahisi njaa. Akaniambia bana, nenda kwenye jiwe pale. Yule babu alikuwa ana mawe kwenye pango lake. Kila jiwe lilikuwa lina umaana, kama nilivyokuambia, kila jiwe lina maana na kila jiwe limeandikiwa maneno ambayo ni tiba. Ni tiba na hayo maneno ni kinga pia bado. Basi baada ya pale, hiyo siku ikawa imepita, nikawa nimeingia kwenye pango langu mimi nimelala, naye akawa ameingia kwenye pango lake kalala. Biashara wakati huo ile ya supermarket tumefunga, usiku hamna biashara, tunafunga, yaani ni kama biashara za kawaida. Siku zikawa zimekwenda, nikajikuta sasa na mimi uwezo wangu ambao nilikuwa nao umerejea. Siku moja nikasema ngoja nifanye majaribio fulani, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa uthubutu kipindi hicho, nilikuwa na thubutu sana. Nikatoka nje usiku kabisa, yani mawazo yangu yananituma kwamba Babu Pangoni kalala. Kumbe Babu Pangoni bana huwa halali, yaani Babu Pangoni halali, eti usingizi hajawahi. Yaani huwa ni mtu ambaye yuko macho kila siku, anawaza ni vitu gani anatakiwa aviongeze kwenye ujuzi alionao na taaluma alionao kila siku, yaani kila siku. Basi nikawa nimetoka nje, nikaenda kwenye ile jiwe refu nikakaa juu pale. Nilipokaa juu pale nikanena maneno yangu fulani hivi, nikarudia mara nne, alafu nikamuita bundi, bundi yoyote aliyeko karibu nikamuita. Huku nimefumba macho sijakaa sawa, nasikia mlio wa bundi nyuma yangu. Nilipogeuka hivi naona kuna ndege anakuja gizani, anakuja Akatua mpaka pale juu ya jiwe. Alivyotua vizuri kumwangalia hivi ni bundi. Pale pale ndo nikajua kumbe bado sasa hivi nina uwezo wa kumuita bundi na nikamwagiza sehemu yoyote akaenda na akanifanyia kitu chochote kile ambacho mimi nakitaka. Basi baada ya kufanya vile, nikamchukua yule bundi nikaingia naye mpaka mule ndani. Nilipofika naye mpaka pale ndani kwenye pango, nikawa nimelala. Yule bundi nikawa nimemweka pembeni kwenye jiwe, anaunguruma tu, anaunguruma tu. Sasa sijakaa sawa, nakuja kushtuka hivi kwenye pango pale, sasa kwenye kamlango kwa kuingilia pangoni kwangu, naona mtu kasimama. Tizama kwa makini, ni babu. Nilivyomuona babu nikashtuka, nikahisi pengine kuna kitu fulani ambacho nimekikosea. Nikashangaa babu anacheka cheka cheka sana. Akaniambia, naona sasa hivi sasa uko vizuri, kama una uwezo mpaka wa kumuita bundi na ukamcontrol akili yake, sasa hivi uko vizuri. Sasa taarifa ninayokupa, kwa sababu mimi sina muda maalum wa kutoa taarifa, taarifa ninayokupa ni kwamba kuna mashindano ya washirikina nyinyi hapo, yanawahusu nyinyi, ambayo yanakwenda kufanyika naanzia kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, mpaka apatikane bingwa ama mshindi, na wewe unatakiwa ukahusike. Kwa hivyo sasa, kuanzia kesho asubuhi unatakiwa uanze kufanya mazoezi ya kutosha, mazoezi haswa. Mimi nipo kwa ajili yako, kwa hiyo nitumikishe mimi vile ambavyo utataka, ili kusudi wewe mkali uende ukashinde, kwa sababu mimi ninatamani kuendelea kuishi na wewe. Yule babu akawa ameshanizoea, anatamani kuendelea kuishi na mimi, natamani kuendelea kuishi na wewe. Kaambia babu hakuna shida. Kweli siku hiyo nikawa nimelala, yeye akaondoka. Ilipokucha asubuhi, nikaamka mapema sana, nikatoka moja kwa moja mpaka juu ya lile jiwe. Fika juu ya lile jiwe pale, yule babu akaja pale juu ya lile asubuhi hiyo. Tufika akanipa mafuta fulani, ni kama mafuta ya mazito mazito, ni kama mafuta ya ng'ombe. Akanipaka mkononi. Aliponipaka mkononi, akanicholea kama herufi fulani mkononi ambazo hazionekani kwa kidole tu. Akaniambia pasha mikono yako, afu nene maneno fulani, afu mikono yako inyanyue juu kama vile unaomba kitu. Na kweli nikafanya hivyo, nikapasha mikono, nikanena maneno fulani, ile mikono ilichemka. Baada ya kuchemka, nilivyonyanyua mikono kama vile naomba kitu hivi, uliwaka moto wa kijani kwenye mikono yangu. Ulivyowaka moto ule wa kijani, huwezi amini, juu ndege waliokuwa wamepita mazingira hayo, ndege wale wanaorukaruka na kupaa, waliopita mazingira hayo wote walikauka huko juu, wakadondoka chini wote. Ndege waliopita mazingira yale wakadondoka chini. Walivyodondoka chini, babu akaokota ndege mmoja. Alivyomuokota akamshika kichwa hivi, yaani yule ndege amekakamaa, akamvunja, ni kama vile dongo, akamvunja. Babu akaniambia sasa hivi uko sawa. Mimi nafikiri hauna haja tena si ya kupambana na nini na nini, kwa sababu hiki tulichokionyesha kinajitosheleza wewe kwenda kwenye mashindano. Basi baada ya pale tukawa tumerudi. Sasa ikawa imefika siku natakiwa kuondoka kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano. Yale mashindano yalikuwa ni mashindano ya washirikina ambayo yalikuwa yameandaliwa, yanaanza kwanza kwa ngazi ya ilikuwa inaanza kwa ngazi ya wilaya. Ikabidi tutoke, na yale mashindano yalifanyikia Mwanza. Ikabidi tutoke kule Mwanza. Kuna sehemu fulani, kuna kijiji wanakiita Shamaliwa. Shamaliwa ni sehemu fulani hivi Buswelu mbele kabisa huko, kuvuka Isela kabisa ndani kuna kijiji kabisa huko wanaishi Wasukuma, yani ni kijiji, yani bado ni kijiji. Shamaliwa pale ndio alikuwa anafanyikia hayo mashindano ya wilaya. Sasa Wilaya siwezi kuitaja, wilaya yangu ambayo nilikuwa nikiishi hapo awali, na hata wilaya hizo zote ambazo nilikwenda kupita hizo ngazi zote siwezi kuzitamka. Kwa hivyo nikaa nimejiandaa pale, babu akanitengenezea mazingira pia, na yeye akanipatia vitu vyangu vyote ambavyo alikuwa amevichukua. Maana nilipofika kwa babu pale, ilizi ile alichukua kila kitu, alikuwa hataki nikae na kitu chochote cha kinachoashiria mambo ya ulinzi ulinzi, si ilizi. Alikuwa anataka anione mfumo wangu mzima wa mwili na kila kitu, yani aone kila kitu, ajue hadi roho yangu ikoje, kama mimi ni mzuri, nimekuja kwa nia njema, yani kila kitu. Ila kama ilizi ningekuwa nazo, na maana asingenisoma vizuri. Basi nikaa nimejiandaa, palipokucha asubuhi tu ile, akaniambia sasa inabidi uondoke. Naondoka na usafiri gani? Akaniambia usafiri wa haraka zaidi. Mimi nafikiri ungeondoka na usafiri wa mti, na ndio usafiri ambao mimi nilikuwa nikiupenda sana kweli. Nikaa nimechukua mti, kaunenea maneno yake pale, babu akanipatia ule mti. Ule mti nikaunenea maneno, nikauambia naomba unisafirishe unitoe hapa nilipo kwa babu moja kwa moja mpaka Shamaliwa. Yaani ule mti ulivyokuja kufyatuka pale, spidi ilikuja kupungukia Shamaliwa. Yaani ni ile kitendo cha kufumba na kufumbua. Nilifika Shamaliwa pale nikateremka.